Mtani juzi mmepata matokeo nyinyi ya goli 3 na mtani jana akalipa kuelekea tarehe 8. Sasa unaionaje tarehe 8?
Ah, bwana wale hawatoki. Kwanza yule beki wao anaumwa. Che Malone, lakini hawaongei ukweli, lakini wale bwana wameingia choo cha kike, hawatoki.
Eh?
Hawatoki.
Tarehe 8 na wao wanasema nyinyi hamtoki.
Hawana timu ya kunifunga mimi. Mimi niko vizuri wewe. Na Dube pale mbele, na beki pale wa kimataifa mbaya sana Ibrahim Bacca.
Wanasema umepoa sana, sio kawaida yako hata kidogo yani.
Ah, nipoe, mimi niko vizuri, niko vizuri sana. Mimi sema nahisi hawatotokea.
Ah?
Ah, watokee, yaweza wakatia timu.
Kwa kipi wakati timu yao inatisha kabisa sasa hivi, yani imekuwa ya hatari.
Hamna timu mule. Kwanza kipindi cha pili wanakata moto.
Eh?
Wanakata moto na yule beki wao mzito kama gunia la viazi. Ah, kazi anayo.
Nani huyo?
Sijui Shamwa. Ah, wale hawatoki.
Wanasema kama wanacheza mind game hivi kuonesha kwamba Che Malone Fondoh anaumwa, lakini siku hiyo tarehe 8 mtakutana na surprise.
Yaani hata ukimweka wewe si ulimpiga 5 na yeye akiwepo.
Eh?
Tunapiga 8.
Safari Umemwona Ikangalombo?
8. Ah. Bwana yule hatari sana yule mtu.
Eh.
Yaani yule jamaa yale mazoezi anaopewa kule akikata kidogo atakuwa
Kwani shida iko wapi sasa hivi? Kwa Ikangalombo
Shida kidogo yani bado kwa sababu hajacheza cheza mechi kidogo kama ana uzito uzito fulani hivi.
Umemwona Elie Mpanzu winga Ikangalombo, winga Mpanzu FC Vita hiyo.
Atembei yule, kuna Baka pale atembei.
Umeona jana alikuwa anapeleka peleka mabeki wa nini wa Coastal Union?
Ah, wale sasa si washachoka wale tawi lao lile.
Tawi tena?
Ah, lile tawi lile.
Eh.
Lile tawi kama mwembe wao wa uani.
Kama nyinyi ilivyokuwa kwa Singida Black Star.
Ah, Black Star ndo hivyo. Sema sisi tuna uwezo, yani sisi wachezaji wetu wengi wana ubora tofauti na wao.
Yeah?
Eh, si wachezaji wetu wengi wana ubora.
Wana ubora kuliko wachezaji wa Singida Black Star?
Nani wachezaji?
Au ndi ule udugu tu mechi ya siku ile?
Ah, hamna udugu. Wale wamefungwa safi kiuwezo. Wewe angalia mechi zetu na mechi zao. Wao lazima refa mpira ukiisha wanamlaumu sana refa, lakini sisi mpira mtu anafungwa na fresh, ukute wachezaji wanalalamika timu pinzani.
Wanasema tarehe 8 nyinyi ndio mmeanza kunyongea mapema kabisa, tofauti na wao. Wao wana furaha na shangwe kuelekea hiyo tarehe 8.
Ndio hivyo, wao wameshinda 3 na mimi nimeshinda 3. Kwa hiyo sisi sote tuna furaha. Lakini mimi nao nahisi hawatotia timu.
Ah?
Hawatii.
Mko juu pale kwa alama 4 sasa hivi. Mchezo wa tarehe 8 mtakuwa mbele kwa mchezo mmoja na wao, lakini watakuwa tofauti kama endapo wao watapata matokeo wakawafunga tarehe 8, itakuwa tofauti ya alama 1. Hauoni kwamba hii inaenda kuleta hatari kwenu nyinyi kushushwa pale juu?
Hawawezi kunifunga, labda watafunga Ramadhani.
Ramadhani si ndio hii tuko nayo?
Eh, labda hiyo watafunga. Hii sawa, kama watafunga Ramadhani sawa, lakini kunifunga mimi hawawezi. Hawawezi.
Kitu gani kinachokufanya ujivunie kusema kwamba hawawezi siku hiyo ya tarehe 8?
Kwanza na kipa bora Djigui Diarra anaingia paka uvunguni, anachukua mpira. Yule yani safi kabisa. Eh, yani mimi na timu. Wewe mtu anadaka paka ladi.
Eh?
Eh, anadaka paka ladi, si protect yani mwili wake wote una protector. Unasemaje mimi hawawezi wakanifunga.
Pacome Zouzoua.
Ah, huyo hatari, huyo Messi huyo.
Eh?
Ah, yule Messi anajua paka anakela.
Wanadai Chama anarudi kwao, ameomba kurudi.
Hata kesho arudi wamchukue tu, mimi sina haja naye.
Hauna haja naye, hauna haja naye. Chama juzi anaingia anapiga kamba mbili safi kabisa.
Ah, kawaida tu yule pale mkataba wake ukiwa mwishoni ndo kama vile, lakini yule mimi simtaki aondoke tu kwa sababu mimi pale na watu.
Una watu.
Sasa kama huyo nani jana ndo juzi la kuwepo kabisa, Pacome Zouzoua. Na kama vile nimepigwa jingi.
Eh?
Je, unasemaje? Timu mimi nayo watii timu wale.
Ah, kwa hiyo unawaambiaje sasa wana Simba na unawaambiaje wana Yanga wenzio?
Watokeze we kwa wingi sana Benjamin Mkapa. Yaani hiyo mechi tunashinda goli nyingi.
Lakini Yanga amekuwa wavivu kuhudhuria uwanjani pindi timu yenu tu inapofanya vizuri.
Ah, safari wanatokea. Wewe unaona mpira mwingi ile mtu unaenda Kongowe mwisho narudi mpira nao mimi.
Nini?
Naenda Kongowe mwisho narudi mpira na miliki mimi.